Habari za Jumamosi na kukaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 3 2017, tukiwa na habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Lema atikisa Lowassa Mbowe Sumaye, wabunge 20 waongoza mamia kumpokea kama mfalme kutoka kotini, polisi watembeza virungu kudhibiti vurugu. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema ni balaa, hivyo ndivyo yoyote anavyoweza kueleza kile kilichotokea jana wakati mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema alipoachiwa kwa dhamana baada ya kusota mahabusu ya gereza la Kisongo jijini Arusha kwa zaidi ya miezi minne. Mamia ya wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walifurika kwenye viunga vya mahakama na baadhi yao kujikuta akipokea virungu vya polisi katika kile kilichoonekana kuwa ni jitihada za kuzima uwezekano wa kutokea kwa vurugu. Aidha, ujua viongozi wa juu wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu uliopita ambaye pia ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye, kundi la wabunge 20 wa Chadema wakiwemo Joshua Nassari Arusha, Arumeru Mashariki, pia na John Heche Tarime Vijijini na wajumbe wa kamati kuu ya Chadema ni miongoni mwa mambo yaliyotikisa katika mapokezi ya Lema kutoka mahabusu hadi kwa uraiani. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia katika ukurasa wa gazeti la Nipashe kuna habari kubwa kabisa inayosema kilichomponza Gwajima polisi, na habari hii pia tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili inasema imefahamika kuwa kuhojiwa tena kwa Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima la jijini Dar es Salaam jana kulitokana na tuhuma zilizomfanya ahojiwe awali na polisi kuhusiana na dawa za kulevya. Jana taarifa zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kueleza kuwa mchungaji huyo anashikiliwa tena na polisi na kwamba alikwenda kupekuliwa nyumbani kwake eneo la Salasala jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, akizungumza na gazeti la Nipashe kuhusiana na taarifa hizo, kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam, kamishna wa polisi Simon Sirro alisema ni kweli wamemhoji Gwajima kuhusiana na tuhuma zile zile zilizomfanya ahojiwe nao awali, lakini hawakumshikilia. Gwajima aliwahi kuhojiwa na polisi baada ya kutajwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika orodha ya watu wanaohusishwa na dawa za kulevya. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine inasema kada Chadema alivyouawa kinyama, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema mfanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam na kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyewania ubunge wa viti maalum wilayani Hai bila mafanikio katika uchaguzi mkuu uliopita, Anita Kimario mwenye umri wa miaka 44 ameuawa kinyama na maiti yake kukutwa kwenye shamba la miwa. Awali ilidaiwa kuwa Anita alipotea katika mazingira ya kutatanisha kuanzia Jumatatu ya Februari 27 mwaka huu baada ya kuondoka nyumbani kwake Tarakia wilaya ya Rombo na kuaga kuwa anaelekea jijini Arusha kudai madeni yake yatokanayo na shughuli za kibiashara. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa alithibitisha kupokea taarifa za kuokotwa kwa mwili wa mfanyabiashara huyo ukiwa umevuliwa nguo zote na kutupwa katika matuta kuoteshea miwa karibu na kiwanda cha sukari cha TPC wilaya Moshi. Kwa mujibu wa Mutafungwa, mwili wa mfanyabiashara huyo wa kada wa Chadema ambaye amegundulika kuwa ni mkazi wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na Tarakia Rombo mkoani Kilimanjaro ulipatikana Machi 2 ukiwa hauna majeraha yoyote kwa nje. Alisema uchunguzi wa kina wa kitabibu utafanywa na madaktari wa hospitali ya rufaa ya KCMC kwa kushirikiana na polisi ili kujua kiundani juu ya kile kilichotokea. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini pia katika ukurasa wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine zinazosema JPM wafagilia uzuri wa Mama Salma, ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Hans Van Pluijm mwatimuliwa Yanga. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa zinazosema jaji atumia dakika 22 kumtoa Lema jela, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Mama Salma amshukuru JPM aeleza shida ya umeme, ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Gwajima matatani polisi apekuliwa tena, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini waziri Lukuvi amkomalia aliyempa ardhi Makonda.
Pia kuna habari inayosema mbinu za kuuza viroba sasa kama dawa za kulevya, na Kongo ya Kabila ilivyopasua kichwa kikao cha SADC. Pia kocha Pluijm aonyeshwa mlango wa kutokea Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema kesi ya Lema, jaji asema mahakama iliingiliwa, aonya mahakimu kuchezewa, ashangaa Lema kukaa ndani bila sababu za msingi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia habari nyingine inasema Salma Kikwete afunguka ubunge wake, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema mke wa rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Salma Kikwete amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kumwona na kumteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salma ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM akitokea wilaya Lindi mjini alitoa shukrani hizo wakati alipopewa nafasi ya kutoa salamu kwa wakazi wa kata ya Ngapa waliohudhuria ziara ya Rais Magufuli ya kukagua mradi wa maji wa eneo hilo. Salma ambaye yupo mkoani Lindi alijitokeza jana katika ziara ya Rais Dr. John Magufuli mkoani humo, ambapo mbali na kutoa shukrani hizo alisema tatizo la maji katika manispaa ya Lindi limekuwa kero ambayo inanyima utulivu kwa watendaji na viongozi wa wilaya na mkoa huo kwa ujumla. Katika hilo alisema kwa nafasi aliyopewa atahakikisha anawakilisha vyema wananchi wa Lindi na atashirikiana na wabunge wa mkoa huo kutatua kero ya maji. Na uteuzi huo wa Salma umekuja ukiwa umepita zaidi ya mwaka mmoja tangu jina lake litajwe na kuhusishwa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Lindi mjini. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine zinasema polisi wapekua tena nyumbani kwa Gwajima, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema JPM ampa waziri wa maji miezi 4 kabla hajamtumbua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema JPM azuia pasipoti za wakandarasi ni wale wanaojenga mradi wa maji Ngapa Lindi, awapa wasimamizi miezi 4 kukamilisha mradi. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema Rais John Magufuli ameagiza kushikiliwa kwa hati za kusafiria za mwakilishi wa kampuni ya ukandarasi ya Overseas Alliance Private Limited ya India Rajendra Kumar pamoja na wasaidizi wake mpaka hapo kampuni hiyo itakapokamilisha ujenzi wa mradi wa maji wa Ngapa mjini Lindi ambao ulipaswa kuwa umekamilika tangu Machi 17, 2015. Rais Magufuli alitoa agizo hilo jana alipotembelea mradi huo ambao unatarajia kuzalisha zaidi ya lita za ujazo milioni 5 za maji kwa siku kwa ajili ya wakazi wa mji wa Lindi ambao wanakabiliwa na tatizo kubwa la maji. Magufuli alieleza kusikitishwa na usimamizi mbaya wa mradi huo ambapo tayari kiasi cha shilingi bilioni 21.8 zimetolewa kati ya shilingi bilioni 29 zilizopangwa kutumika hadi kukamilika kwake, na alionya kuwa endapo mradi huo hautakamilika katika kipindi cha miezi 4 kuanzia sasa atachukua hatua dhidi ya wanaopaswa kusimamia. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema aliyemkabidhi ardhi Makonda haha waziri Lukuvi ambana. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi nasema mfanyabiashara Mohamed Iqbal aliyemkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda eneo la ekari 1500 kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vidogo vidogo ameibuka na kudai kuwa eneo hilo ni lake na ana vithibitisho vyote vya umiliki. Kauli ya mfanyabiashara hiyo imekuja baada ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kutangaza kumchukulia hatua mfanyabiashara huyo kwa kutangaza kutoa eneo hilo wakati linamilikiwa na serikali na si mali yake. Kauli ya mfanyabiashara hiyo imekuja baada ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kutangaza kumchukulia hatua mfanyabiashara huyo kwa kutangaza kutoa eneo hilo wakati linamilikiwa na serikali na si mali yake. Hata hivyo, waziri Lukuvi akizungumza kwa njia ya simu na gazeti la Habari Leo jana aliendelea kushikilia msimamo wa serikali kuwa eneo hilo si la mfanyabiashara huyo kwa mujibu wa maamuzi yaliyotolewa na mahakama ambayo ilitupilia mbali shauri lake kutokana na kushindwa kuwasilisha ushahidi wa umiliki wake Halali wa eneo hilo. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine tukimalizia nasema Lema atandikiwa kanga akitoka selo na siri moyoni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Godbless Lema atikisa Arusha, aachiwa kwa dhamana kesi ya uchochezi dhidi ya Rais Magufuli, alisota miezi 4. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema watuhumiwa 11,503 mihadarati wakamatwa. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia alimpatia shamba Makonda ibuka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Kivumbi cha virobo chazidi kutikisa da, lakini rais aagiza pasipoti ya mkandarasi ikamatwe. Pia habari nyingine nasema kada wa Chadema akutwa amekufa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Lema ni shangwe, atoka rumande na waraka mzito wa Magufuli, atandikiwa kanga kwenye barabara kama mfalme. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gwajima na polisi bampa tu bampa wapiga kambi nyumbani kwake kumsaka, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia katoni 1624 za viroba za naswa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6. Pia Askofu Chimeledi alivuruga kanisa la Anglikana, DC amsekwa rumande mwalimu. Na pia kuna habari ya michezo inasema Pluijm kwa heri Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema huyu ndiye JPM aamuru hati ya kusafiria mkandarasi ishikiliwe hadi amalize mradi, ampa miezi 4 kumaliza kazi yake, amuumbua waziri wa maji, afafanua uteuzi wake kwa Mama Salma Kikwete. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema serikali sasa yaagiza pombe kali ziwekwe kwenye chupa, watuhumiwa 11,503 wa dawa za kulevya wakamatwa nchi nzima. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine nasema alimpa Makonda ekari 1500 amjibu waziri Lukuvi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine nasema Vuai sema matatizo ndani ya CCM yatatuliwe kwa kanuni katiba. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Jinamizi la Dr. Slaa itafuna Chadema. Lakini pia wanaohifadhi wahamiaji haramu kukiona cha moto, Papa Francis ashinikizwa kujiuzuru. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mbio za ubingwa Simba kicheko kila kona. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Sababu tano kutimuliwa kwa Pluijm ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari zinazosema Ngasa waita Yanga Taifa Leo, dalali ya tuma salamu Msimbazi. Na habari za kimataifa kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Bingwa zinasema Kante aibuka mchezaji bora wa mwaka, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 24. Lakini pia Liverpool Arsenal ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Wenger ageuka sitaki na Pia kuna habari inasema Torres yajipa matumaini kurejea. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema hasomeki Wenger ageuka sitaki nataka, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Kante ibuka mchezaji bora, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 22. Nyota wa zamani awapa somo Arsenal. Lakini pia kuna habari inasema Torres yajipa matumaini kurejea uwanjani mapema, Mayweather awachia UFC waamue. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Champion kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema hii sasa sifa Moa mwaga shilingi bilioni 1 za ubingwa Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Lakini pia Babu Pluji mwatimuliwa Yanga, milioni 22 za Mponza mwenyewe amtupia mzigo Mkwasa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema Kanjunju aliwa simu asaka nauli ya Morogoro. Ni habari hiyo pia nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema bora Sanchez Ozil aende. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Torres apata pigo uwanjani achungulia kifo, ni habari nyingine hiyo. Pia habari nyingine nasema Kante mchezaji bora wa London. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV kwa siku ya leo, lakini endelea kupata habari zetu nyingi zaidi kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.